Nasema life is between B and D. Maisha is birth and death, ni kuzaliwa mpaka kufa. Lakini katikati ya B na D kuna C, na C ni kuchagua, na C is choice. Kwa hivyo wewe na mimi hapa tulipofika, tumefika kutokamana na mambo tuliyochagua kuyafanya kuanzia tunafahamu zetu mpaka hapa tulipofika. Ikiwa hauna raha na vile ulivyo, ikiwa hufurahii vile ulivyo, wewe sio mnazi. Mnazi hawezi kuzaa matunda mengine isipokuwa nazi. Wewe sio mchungwa, wewe ni binadamu. Wewe binadamu amepewa maumbile ya kubadilika. Kwa hivyo badilika, na wewe ukibadilika, kila kitu katika maisha yako kitabadilika, na utakuwa na utulivu sasa kwamba wewe unabadilika. Katika maisha ya mwanadamu kuna miaka ya aina mbili. Kuna mwaka unaitwa chronological year. Hii ni miaka ambayo wewe huona control nayo. Ulizaliwa miaka 20 iliyopita, sasa wewe una miaka 20. Lakini kuna cognitive years, kwamba umezaliwa miaka 20, je, akili yako ni ya mtu wa miaka 20? Umezaliwa miaka 40 iliyopita, je, akili yako ni ya mtu wa miaka 40? Umezaliwa miaka 60 iliyopita, je, akili yako ni ya mtu wa miaka 60 iliyopita? You have to grow in the mind, sio kugrow katika kiwiliwili peke yake. Stress inasema you have to adjust, lazima uwe tofauti pale ulipo na mahali popote ulipo. Ukiwa na swahiba zako lugha tofauti, ukiwa na watoto wako lugha tofauti, ukiwa na ahli yako lugha tofauti. Lakini ndugu yangu, unajinyima furaha we. Wewe unajinyima furaha we. Unazungumza na mke wako kama unazungumza na adui yako, mtu ambaye anastahili kukutuliza moyo wako, waridi la macho yako, apple la moyo wako, fukizo la mwili wako, tizamio la kesho yako, starehe ya wakati wako, hakikisho la ukuaji wako. Huyu mtu alafu unazungumza naye kwa lugha unazungumza na kila mtu mwingine. Huyu ni mtu special. Hebu sema my wife is special. Sema, hebu jifunge wewe mwenyewe, my wife is special. Sasa utatukaje ile lugha ya barabarani kule alafu unaenda kuzungumza nyumbani? Lugha unayotumia madrasa na wanafunzi wako ndio utakayotumia na mke wako huko nyumbani. Utalalishwa sitting room, my friend. Hautaenda bedroom usiku huo. Kwa hivyo ni muhimu kwamba sisi tutumie ile adjustment. Kuondoa mawazo ni kutumia adjustment. Hata kama ulikuwa na maudhiko kazini, ukija nyumbani adjustment. Sasa uko na mkewe, mnazungumza lugha ya mapenzi, ama sivyo?